Hivi ulikuwa unafahamu pembeni ya uwanja mpya wa ndege kuna viwanja vya makazi na biashara? Kama jibu ni ndio, sasa unaweza kumiliki kiwanja kilichopimwa kutoka Urio Real Estate na chenye hati cha mita 20 kwa 30 kwa shilingi milioni 3 tu. Yes, ni Urio Real Estate. Hawa ni mabingwa wa kuuza viwanja. Wanapatikana Victoria, njia panda Nzuguni, mkoani Dodoma. Wanakuhakikishia umiliki wa kiwanja bila shida yoyote ile. Usiumize tena kichwa kutafuta kiwanja. Wasiliana na Urio Estate kupitia namba 0754 299751 au 0713 238822. Karibu sana Urio Real Estate kwa viwanja bora.
Katika kipindi hiki cha awamu ya sita tukiongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais na Amiri Jeshi wetu Mkuu, tumeona mabadiliko makubwa sana kule Vunjo. Tuliahidiwa tulipokuwa tunapiga kampeni kwamba tunahitaji mafiga matatu. Mafiga matatu ili tuweze kufanikisha hoja zetu huku bungeni na pia tuweze kupata sehemu stahiki ya keki ya taifa ambayo inatokana na budget na fedha ambazo zinakusanywa kwa njia ya mapato kwa serikali. Kwa hiyo nataka nikimbize kusema kwamba kwa kule Vunjo tumepata zaidi sana, kwa sababu miaka mingi, miaka zaidi ya 20 tulikuwa tuna yumba yumba kwenda wapinzani mara nyingine moja au mbili wana CCM. Lakini nataka niseme kwamba nashukuru na nataka nitoe shukrani za dhati na pongezi kwa Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo ametupa upendeleo. Tumepata kwa mfano, kwa mara ya kwanza tumeweza kupata vituo vya afya viwili ambavyo vilikuwa, kimoja kilikuwa kimezeeka kabisa hakifai kuitwa kituo cha afya cha Kirua Vunjo, lakini tumepata pia kituo cha afya ambacho kilikaa kilitelekezwa kutengenezwa miaka zaidi ya 20, kituo cha afya pale Marangu Mashariki. Hii ni miradi ambayo imekuwa na inasubiriwa sana na naamini imetuheshimisha kwa wananchi wapiga kura zetu. Kwa hiyo ni moja kwenye afya tumepata, lakini pia tumeendelea kupata zahanati na ni zaidi ya shilingi bilioni 1 tumepata kwenye eneo hilo la afya, bila kutaja zahanati ambazo pia tumepata pale njia panda na kule Gona. Kwa hiyo nataka kusema hiyo ni moja. Lakini pili, kwa upande wa elimu tumepata madarasa mengi. Sisi tunajua kule kwetu tulikuwa na madarasa, vichwa tulikuwa na madarasa, lakini sasa tumepata madarasa ya kisasa ambayo yanatulazimisha pia kuanza kufikiria namna gani tukarabati yale madarasa yaliyo chakavu, ya kongwe kwenye mashule kongwe yale ya msingi na sekondari. Na hii inatupa, kwa sababu wale watoto ambao wanasoma kwenye haya madarasa yaliyochakaa wanaona wivu sana wakiona watoto wengine wanaingia kwenye madarasa mapya ambayo tulipewa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Madarasa tuliyopata ni zaidi ya 32, lakini tulipata pia shule moja ya special ya wasichana pale njia panda ambayo imejengwa kwa shilingi zaidi ya milioni 670. Kwa upande wa barabara niseme kweli hapa lazima kila Tanzania nzima natumai wote wanajua jinsi ambavyo mama amechangamkia miundombinu ya kuwezesha wakulima kusafirisha mazao yao, kupeleka masokoni kwa bei rahisi na nafuu na ambayo hailazimishi yale mazao yaharibike. Unajua kwenye makorongo kitu kama mapapai na nini yanaharibika sana, na ukifika kule unakosa thamani ya bidhaa zako. Lakini nataka niseme kwamba barabara zote kule Vunjo ni bahati mbaya tu zingine hatujazipata kiwango cha changarawe, lakini tumepata barabara za changarawe zinazozidi kilomita 32. Na kwingine tumepata usawazishaji mzuri ukarabati wa barabara hizi kwa kupitisha greda, lakini kule kwetu changamoto inayoingia ni kwamba mvua zinaponyesha, kwa sababu ni kuna miinuko inachukuliwa, udongo unachukuliwa na inakuwa hazipitiki na udongo ni utelezi sana. Ndio sababu nilikuwa jana naomba serikali iweze kuona namna gani waongezee TARURA fedha kwa wakati huu ambapo barabara zimechukuliwa na mvua. Hiyo ni moja, lakini pia niseme kwa upande wa umeme, vijiji vyote kule Vunjo vimeshapata umeme. Tunachoomba sasa ni ile jazilizi, the densification ya ile usambazaji umeme kwenda kwenye vitongoji, lakini vijiji vimepata, nashukuru wanaendelea. Tumepata sasa Tumeambiwa hapa tunapewa kilomita 2 pia kwenye kila kijiji ili tuweze kuongeza hiyo upatikanaji wa huu umeme kwenye nyumba zile. Na nyumba zetu ziko karibu karibu sana, sio mbali sana, hazikai mbali. Lakini niseme pia kitu ambacho pia ninaomba serikali, tulipewa ahadi ya kupata kituo cha afya kwenye kijiji cha Koresa kule Kirua Vunjo Kusini baada ya kugombania ujenzi wa hospitali ya wilaya kwenye eneo lile. Bahati mbaya au nzuri, ikaonekana kwamba pengine kuna eneo ambalo ni kubwa zaidi kule Mabogini ikaenda, lakini aliyekuwa waziri wa TAMISEMI alitupa kituo cha afya kwenye eneo hilo nilosema Kirua Vunjo Kusini. Naomba sasa serikali iende ikakijenge ikakikamilishe. Naamini kwamba tukipata hicho tutakuwa tunapiga bingo. Kwa upande wa maji, tumepata maji kwa namna ambayo pia ni kushukuru sana. Tumepata maji kwenye mji mdogo wa Njia Panda ambayo ilikuwa ina share source ya maji na Himo. Sasa ina maana kwamba kule Himo nako kutapatikana maji mazuri, kwa sababu haya maji tuliyoleta Njia Panda yametoka Miwaleni, ni mbali kidogo, lakini wameweza kuvuta, imefika. Sasa hivi maji yako kwenye mji huo, na mji ule utapanda hadhi sana kutokana na upatikanaji wa maji. Na hiyo ni jambo ambalo imechukua huo mradi mmoja tu umechukua shilingi bilioni 2.3. Lakini kuna miradi mingine ya maji inatekelezwa kuweka mabomba mapya na miundombinu mipya kwenye miradi inayotekelezwa ya maji kule Mwika Kaskazini, Mwika Kusini, MUWASA wanafanya hiyo pamoja na Mamba Kusini ni MUWASA, lakini Mamba Kaskazini napo kuna mradi ambao ndio utafidi Mamba Kusini, na kuna pia mradi wa maji Marangu Mashariki na Marangu Magharibi ambao na wenyewe ni mradi mmoja, lakini yote imepewa fedha tofauti kwa sababu inaunganisha maji kutoka kata moja kwenda kata nyingine. Tuna mradi wa maji kule Kilema, na naamini kweli hii miradi imesimama kidogo kwa sababu ya fedha kusuasua kupata budget, kufinance ile budget, lakini nimezungumza na Mheshimiwa Waziri, ameshanihakikishia kwamba fedha hizo zitapatikana kabla ya mwezi Juni ili miradi hiyo ikamilike. Lakini jumla ya budget ya miradi hii ya maji ni zaidi ya shilingi bilioni 3.2. Kwa hiyo unaona ukipiga hesabu unakuta katika ndani ya mwaka tumepata takriban bilioni 9 kwenye miradi yetu ya jimbo moja tu. Lakini ndio hivyo, naamini kwamba bado tuna muda kuweza kutimiza kero zile ambazo tulipewa na tukaahidi kuzishughulikia wakati wa kampeni ya uchaguzi wa 2020. Kwenye halmashauri own source ya fedha ni kidogo. Sasa unakuta kwamba kama afisa anahusika au engineer wa halmashauri gari yake haijaweza kupata maji mafuta, hataweza kwenda. Na kama unavyojua kwamba kuna pia tatizo la kwamba tunajaribu kurely sana kwa madiwani ambao vichwa wale hawana ajira. Wale madiwani ni kwamba wanatakiwa wawe ni wafanyabiashara wao wenyewe au wana biashara au wana kazi nyingine, lakini hii kazi yao ya kusimamia miradi inakuwa ni kama part time. Kwa hiyo unakuta kwamba kweli tatizo ni usimamizi, na niseme pia kwamba kuna tatizo pia la kuweza kuana certificates zinazo washamaliza mmoja wanapeleka certificates, lakini unakuta kwamba fedha ile haitolewi mapema ili ikaenda kwenye mradi ule. Ni hii inaenda kwenye miradi kwenye vijiji vyetu na kwenye kata zetu, lakini hata kwenye miradi ya kitaifa mikubwa, hii miradi mikubwa tunaiona tunatekeleza kama bwawa la Nyerere nini, utakuta kwamba ukisoma taarifa ya mkaguzi utakuta kwamba kuna ucheleweshwaji sana, lakini mara nyingine pia ni uzembe au ni makusudi. Unakuta kwamba wale wanaosimamia pale kwenye halmashauri wanachelewesha ili wapewe kitu au kitu kama. Kwa hiyo kuna conflict of interest, na mimi nataka kusema kwamba sisi wabunge tunatakiwa pia tujitume sana kwa kutembelea hiyo miradi ili kuhamasisha itekelezwe kwa kiwango, lakini pia kwa wakati. Hatushirikishwi ya kutosha. Lakini niseme hivi, kule kwetu tumelazimisha halmashauri mtendaji wetu, na tumelazimisha watu wa TARURA na watu wa TANROADS kila wanapoenda kutaka kuanzisha mradi fulani wahakikishe wameshirikisha watendaji kwenye vijiji na kwenye kata pamoja na diwani, Wakubaliane kwamba huu mradi utaanza kujengwa kwa kiwango hiki na pesa ipo kwa kujenga kwa kiwango hicho. Kwa hiyo utaomba tumelazimisha na tumeomba miongozo itoke ya kueleza wazi kwamba itakuwa hivi. Hata mkataba ule usaidiwe kabla wanavijiji hawajashirikishwa, watendaji wale wa kata na vijiji pamoja na diwani hawajashirikishwa. Yaani mradi usisainiwe kabisa. Sasa ikishatokea hivyo na tumeahidiwa kwamba limeanza kufanyika, naamini kwamba watu wataown ile mradi zaidi, watakuwa wanajua kwamba wameshirikishwa ya kutosha na wanajua kwamba kama ilikuwa ni barabara ya kilomita 3 wasio kaishie 2.5 au 2. Kwa hiyo wao wenyewe watasimamia. Na mimi naamini kwamba unajua tatizo moja ni kwamba watu wamekaa mno, tumekuwa kwamba hatujitaki kujitolea sana. Hata mwanakijiji pale sio lazima uwe hata kiongozi. Unajua kitu kinafanyika vibaya unaweza ukaripoti. Kwa hiyo mimi naamini kule Moshi kule kwenye jimbo langu mimi naamini tumeshakubaliana hivyo kwamba hakuna kutekeleza na hakuna kulipa certificate ya mwisho mpaka madiwani, watendaji wasaini na wenyewe waseme tumeridhika. Mimi naamini kwamba tunaona kuna mianya mingi sana ya ubadhirifu wa fedha. Na ukiona kwamba mahali hawaelewani watu wawili, viongozi wawili hawaelewani, ujue tu kwamba kuna tatizo. Mmoja anamuonea mwingine wivu na yule mwingine la atakuwa pengine ni mtu anayefanya mambo ambayo sio ya kizalendo na sio ya kistaarabu. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba kusema kweli na mamlaka zilizo juu tunaziomba kwamba kweli pale wanapoona kuna matatizo ya namna hiyo wale watu wafukuzwe tu. Kwa sababu hakuna kitu kinachotokea namna hiyo kama wale watu hawajataka kula fedha. Kwa hiyo naamini kama hatua zikiwa zinachukuliwa kwa haraka, zikichukuliwa kwa haraka for sure watu wataanza kubadilika. Lakini utakusikia kwamba watu wanagombana wawili, vitu haviendi kama inavyostahili na bado watu wamekaa tu, kwa sababu kuna mkuu wa mkoa na anajua kitu gani kinatokea, mkuu wa wilaya anajua kitu gani kinatokea kwenye halmashauri zote wanajua. Kwa hiyo mimi sioni sababu gani tuseme kwamba tunaogopa kwamba kwa nini kitu hiki hakitokee. Mimi sijawahi kuona. Kwa sababu mimi kwenye nani yangu ya uongozi nilikuwa nafanya maamuzi hapo hapo. Of course serikalini kuna kanuni kali sana kwenye kufukuza watu au nini. Lakini kwenye private sector hatukubali. Unawaita, unawacounsel, unawauliza kwamba kitu gani kinatokea, na of course kuna issue ya kucancel lazima iwepo. Huwezi kufukuza tu mtu kabla hujasikiliza pande zote. Na utaweza kama wewe kiongozi wao, wewe mimi mkuu wa mkoa, kwa nini siweze kuwaita wale nikaona kwamba huku mambo hayaendi sawa sawa? Kama mradi haukwenda sawa sawa, kwa nini? Nikajua kwamba kuna msuguano kati ya mkuu wa wilaya na mtendaji kwenye halmashauri whatever. Basi unajaribu kwanza unawasuluhisha, na kama kweli unaona kwamba huyu mmoja anakosa, unafukuza tu.
Aha.
Unachukua hatua zile za kwanza kumfukuza. Kwanza unajua ukiangalia kwenye wilaya, kwenye hizi halmashauri, watu wanaopeana written warnings ni wachache sana.